Maskini ni mbaya sana mwanangu. Yaani mimi ningejua kipindi kile mwanangu, da, acha tu mzee.
Kinazungumza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nikukumbushe kama hujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama ya kengele ili mwanafamilia hai na usipitwe na mikasa, updates na matukio yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Mara ya pili simu imepigwa, mbaba ukapokea bomu.
Ya, nikapokea. Mimi nikaona bwana isiwe kitu, mimi nikapokea, nikasema nini mimi alipiga video call, lakini ile mimi sikuweka kwenye muundo wa selfie. Nika click pale sehemu ya kubadili kamera pale. Nikawa nimeonyesha kamera kwa mbele ukutani. Ushanielewa hapo? Maana yake ni alikipiga, maana yake sikipiga, sasa nataka nionyeshe selfie hivi kwa mbele muonane. Mimi nikabonyeza pale sehemu ambayo inaonyesha inabadili kamera, mwelekeo wa kamera, nikaionyesha ukutani. Yule jamaa ni mdume, ushanielewa? Black nigga fulani hivi hivi kamejazia jazia hivi.
Kidali.
Yani kidali kifua alo kina mudi mzungu, si unajua. Umeona? Nani sasa mile hajaniona, ushanielewa? Mimi namuona afu hajaniona, anaona ukuta. So ana hey baby. Yeye ndo anasema hivyo sasa, hey baby, hey baby tena. Nikasema haya makubwa haya, umeelewa? Sijaongea chochote kwa sababu asipate mshtuko kwamba huyu aliyechukua simu sio muhusika. Ushanielewa? Mimi nikawa nimekaza tu. Ile simu sinaonyesha tu ukutani kule, maana yake kuna vyombo vyombo tu na vitu kama hivyo. Aoni au nioni huyu muhusika mkuu. Mimi namuona lakini yeye anioni. Bado tu anakosa hey baby, uko busy kama Kiswahili hajui fresh hivi. Umeona? Uko busy. Nikasema huyu jamani wa wapi tena, mbona inakuwa namna gani vipi? Au ndo wale walioniambia mshikaji kule nyuma ndo naanza kuiamini mdogo mdogo hapa. Nikasema sio kitu, nikakata. Ushanielewa? Nikakata. Nikasema sasa kwa sababu pale mtoto ndo amekuwa amelala hapa, tusizue mambo tena hapa. Tukaanza kuyafanya mambo makubwa, hata mtoto akaamuka akapata mshtuko vitu kama hivyo. Akawa amerudi. Ushanielewa? Mati akawa amerudi pale, tukakaa. Sikulifanya kama ni jambo kubwa sana hivyo. Umeona? Sikulifanya kama jambo kubwa, nikapuuzia. Kwa sababu nishapataga hints kule na washikaji washaniambia kwamba ndo vile tena. Nikasema labda ndo yale, lakini labda ni tofauti. Lakini kitu ambacho kilikuwa ni kwamba labda kama angekuwa amepiga nomo, ushanielewa, amepiga nomo ni kawaida bila sio WhatsApp. Maana nikasema labda mtu ameronge namba, lakini mtu anayekupigia WhatsApp tafsiri yake ni kwamba ana namba yako. Si umeelewa?
Naona utarespond vile vile.
Ehe, maana yake huyo mtu ana namba yako, ushanielewa? Kwa vitu kama hivyo, na ilikuwa imeseviwa dereva. Ushanielewa, amesave ile namba dereva. Ushanipata? Kwa hiyo nikachukua ile kitu cha kawaida, akafika, tukawa amepika pale hivi, ushanipata? Uswahilini tukapiga hapo ugali tembele, tukapiga, tukapoa poa.
Okay. Hapo hapo. Mpaka hapo hiyo simu imepigwa na wewe umepokea na ameongea hivyo mlivyoongea. Kwenye kichwa chako haraka haraka kitu gani ambacho kiliclick?
Brother, unajua yani kwa wanaume bwana hapo ni umechitiwa. Yaani hapo kwa namna yoyote hapo ni kwamba unapigiwa.
Maana hapo zilikuwa hamna hizi fununu, alikuwa yeye mwenyewe pia hajaanza kwenda mitandaoni kama sasa hivi. Maana sasa hivi yeye mwenyewe amesema. Sasa hapo hapo story mtazamaji ni ndefu, natamani fupishe ili tuweze kwenda sawa na uweze kupata picha ya kile ambacho nilikuwa natamani ukifahamu kutoka kwa baba halali wa mtoto. Sasa hivi anadai kwamba yule mtoto ni wa mtu wa nje. Wewe amekucancel kwa namna gani? Yaani wewe kwa nini hasemi wewe? Kwa nini anasema mtu wa nje? Kwa nini hasemi wewe?
Sasa unajua iko hivi. Hata mimi kuna mazingira fulani naona kama najilaumu pia. Kwa nini ujue? Unajua ile issue ilivyoanzaga mwanzo, nikianza niachane na huyu. Unajua Mati kuna muda alikuwa anafanya kazi ya, alikuwa anauza baa, ushanielewa? Alikuwa anafanya kazi ya baa. Ule kazi anafanya kazi ya baa, mi kuna sister wangu, ushanielewa, ambaye alikuwa anamuita wifi, ushanielewa. Yaani nishamtambulishaga mpaka homo kitu kama hicho. Alikuwa na ashaniambia kwamba Mati ana date na Mkongo. Ushanielewa? Yaani Mati kuna Mkongo anatoka naye, ushanielewa? Mimi na moyo wa kupotezea, nikapotezea. Ushanielewa? Kama ile ambalo limenikuta sasa hivi. Sasa ilivyokuja issue ya kwamba mtoto anaonekana tena kwamba mtoto sio wa kwangu mimi, mtoto sio wa jamaa wa Kongo, tena mtoto sio jamaa wa nje tena. Kwa kweli bro limenistress. Yaani sasa jamani, hata kama umeamua ndio kunicheat, ndio uninyang'anye mtoto.
Okay. Kwenye mitandao anasema hivyo kwamba ni wa mtu wa nje. Napenda kufahamu kwako wewe akiwa na wewe sasa au ukiongea naye anasema mtoto ni wako na wewe bado anataka kukufutilia mbali, kukucancel.
Ndio maana nilikwambia kwamba yani mimi kuna vitu ambavyo sometimes pia najiona kama na mimi pia nilikosea. Kwa sababu unajua hivi iko hivi. Sijakumaliza hata ile story ya kwamba nini, ya kwamba ile simu nilivyopokea ile siku.
Okay, simu ulopokea, tuendelee basi hapo, endelee.
Nikupe connection ya kule ambako tunaenda sasa. Maana yake Nilipopokea ile simu asubuhi yake mimi nilimcheki, niliona pale nikiongea naye face to face, maana yake nikimuongelesha live hivi, sasa tukapanic tukaanza kupigana vitu kama hivyo. Nikaa nimempigia simu nimemwambia kwamba wakati umeniachia simu yako hapo hivi kuna simu ilipigwa na ilipigwa video call nimepokea na huyo mtu ni wa kiume. Ushanielewa? Akasema sio kitu. Huyo mtu ushanielewa? Ni mtu wa nchi za nje, ushanielewa? Yuko nje ya nchi. Huyo mtu mimi ananitaka na ana hela sana, ushanielewa? Lakini mimi simtaki, ushanielewa? Yeye ndo ananiambia hivyo. Sasa mimi nikaangalia mjomba hali yangu ya bodaboda, maisha yangu, vitu kama hivyo, nikamwambia sikiliza mama, hiyo itakuwa madanga mke wangu, ushanielewa, amejakunta na nani na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa kama vipi mama, huyo mtu mkubali tumchune.
Okay.
Mimi ndo nikamwambia hivyo Mati. Yaani story ilikuwa hivyo. Kwa mimi nikamwambia hivyo Mati kwamba sikiliza, kama unaamini kabisa kwamba huyu mtu haumtaki, sasa nielewa, basi nakuomba tu kama vipi wewe mtu mkubali. Kama unamkubali, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa tunamchuna wewe madola dola. Tunaishi nayo sisi. Maana utapusha hata maisha yetu. Kwa sababu pikipiki ilikuwa ni ya mkataba, napeleka siku 10,000. Sasa siku 10,000 mjini hapa bro, unapishana malori, unabananishwa na mabala, shana vitu kama hivyo.
Vitu ni vingi.
Vitu ni vingi, kwa hiyo nikaona bora kama vipi mfanyeje tumtumie jamaa. Kwa sababu ashaniambia kwamba yamkubali. Na mimi nikiamini kwamba kama yuko nje ya nchi hawezi kutana. Sio, umeelewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikamwambia bwana mkubali, isiwe kesi na nini, wewe mkubali tumchune. Ushanielewa? Ah, mjomba hapo mimi ndo nimeingia cha kike hapo. Yaani hapo mimi ndo nimeingia cha kike. Achana huyu mkongo ambaye nilielekezwa na sister kipindi Mata anafanya kazi ya Bamedi. Ushanielewa? Sasa huyu sasa ndo niliingia cha kike. Ushanipata? Mjomba acha.
Akatupa chambo kwenye samaki, samaki akanasa.
Ah, mjomba sasa maana yake hapo kilichokuja kutokea ni kwamba yani kama kuna muda alikuwa anapiga simu apokelewi, hapo sasa Mati ndio akawa anamtafuta yeye. Yaani kama mzungu kuna muda alikuwa anapiga simu haipokelewi, basi kuna muda sasa ikabidi Mati sasa atumie fursa kumtafuta ili atimize nilomwambia. Ushanipata sijui.
Ni kama mmemtuma.
Yaani kama nimemwagiza kwamba mama kamtuma, mama kapambane mimi niletee. Ushanielewa? Da, umaskini mbaya mwanangu. Oh, atafute hela mwanangu.
Pole sana.
Umaskini oh, asante mwanangu. Umaskini ni mbaya sana mwanangu. Yaani mimi ningejua kipindi kile mwanangu, da, acha tu mzee. Asante mwanangu. Ila si ndio tunajifunza mwanangu, ndio dunia inatufunza, inatukuza, inatupa pia exposure ya maisha. Si unajua? Kwa hiyo
Ndio walikutana wakapeana mimba au nini? Sasa hapo hatujaelewa, mtazamaji unamchanganya hapo, nasikitika mno. Mwelekeze ili aweze kupata picha, lakini pia mtazamaji, sehemu ya comment kwa maamuzi ambayo aliamua brother yetu hapa, unaweza ukatuambia unahisi maamuzi alikuwa sahihi au yapo wrong. Kwa upande wangu naona alikosea, kwa sababu kumruhusu mwanaume mwenzio auteke moyo mwanamke ni dhaifu sana, kwa hiyo ni rahisi sana kuuteka. Kwa maamuzi ambayo uliyafanya yalitokea mpaka wakakutana au ni vipi?
Unajua unajua hapo kuna vitu viwili, ushanielewa? Labda watu tutakuwa ni mwachanganya kwenye kitu kimoja. Yaani kwamba wana hii issue ya kwamba yani yule Mati, yani na yule mshikaji. Yaani mimi kitu ambacho nilikuwa sijakijua, kumbe wale walikuwa washaanza kudate hata kabla mimi sijapata mtoto na Mati.
Okay.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo yani yule alikuwa ni mtu wa nje.
Ila alikuwa wa nje kweli.
Kwa hiyo kumbe mimi wakati anajifanya nakabidhi kazi kwa Mati, kumbe Mati kazi ashaanza kuifanya. Umeona bwana? Kwa hiyo kumbe
Kwa hiyo ni kama umemfungulia sasa.
yani mimi nilichokifanya nimemverify kama Klaus. Umeona?
Umethibitisha.
Yaani mimi nimethibitisha tu kwamba bwana hebu fanye hiki kitu. Kumbe wale watu bwana inavyoonyesha kumbe wakati hata yule Mati na mimba ya mwanangu mimi, ushanielewa? Walishaanza dating. Sasa alichotuchanganya Mati ni kwamba wakati kumbe ana mimba yangu mimi ambaye nilikuwa ndo mtu wa kwanza. Wakati huo ndo ana date na yule mtu ambaye sister alinielekeza yule mkongo. Ushanielewa? Wakati huo ana date na mimi, ushanielewa, kama baba wa mtoto. Lakini wakati huo yule ambaye nimekuja mimi kujifanya ndo nampa nafasi, kumbe alishaanza toka naye muda sana. Ushanielewa? Kwa hiyo nilivyokuja kumpa hiyo nafasi, akafanya kitu naweza sema aka consolidate. Ushanielewa? Akafanya kama kudumisha kile kitu ambacho kilitokea before. Kwa hiyo na hiyo mimi sikuijua. Yaani nimekuja kukuja kupata connection baadaye sana, akili ilivyokuja kutoka nikajua hivi kitu nilichokifanya kina madhara, lakini kumbe hiki kitu hakikuwepo hapa tu mwanzo, kilikuwepo toka huko muda.
Na pia nifahamu, alikuwa kweli anatoa hela na hela ulikuwa unaziona ambazo jamaa wa nje. Alikuwa anatoa hela na hela kweli mlikuwa mnakula.
Aha, yeah, of course nisikatae, nimpe respect kijana mwenzangu japokuwa ni kwa njia ambayo sio halali.
Hela gani kubwa ambayo aliwatumia ukasema da, hapa kweli mke wangu ni mzuri. Kwa hizi hela anazotumiwa, acha tule maisha. Kiasi gani?
Jambo maskini mbaya.
Naweza nikahitaji hapa alafu watazamaji wakaanza kusema mbona pesa yenyewe ndogo, alimuuza mkewe kwa pesa ndogo sana. Alafu
No, yani si alikuwa anatuma kila siku. Sasa ile ambayo kuna siku alituma nyingi, au labda mliomba, yani aliomba Mati shida gani akatatuliwa ya hela kubwa.
Aha, sasa kuna kipindi hivi, sasa nisemaje haya mambo bwana. Yaani acha tu. Yaani kuna kipindi fulani hivi mzee nilivaa bakodi. Ushanielewa, nilivaa bakodi nikakumbuka.
Shilingi ngapi?
Watu wanajua vyumba vya Sinza havina gharama sana. Watu wanajua hapa tunachukua 40, 45 vitu kama hivyo. Mzee 45 mjini hapa kwa kazi ya boda boda, kazi ya mkataba. Ni pesa kubwa sana of course, ni pesa kubwa sana. Unaelewa? Kwa hiyo nikawa nimevaa bakodi, ushanielewa, nikamcheki mama mtu, sikiliza. Hapa kuna 1 2 3, mzee mwenye nyumba hapa nikilala leo kesho anatoa vitu. Ushanielewa? Wakati nimemcheki bosi mwenye pikipiki kwamba nilipie na nisaidia nipush kiasi kadhaa, alafu atakuwa ananikata mdogo mdogo kwenye zile za siku. Ya, niwe nampelekea kama 10,000 nimpelekee 12,000 na 2,000 anikate ya kila siku kwamba ya kunilipia kodi. Shaona, akaniambia haiwezekani. Shaona, nikamcheki Martin nikamwambia mama sikiliza. Si tuna yule baba wa nje. Umeelewa? Kama vipi bangaiza tupate chochote kitu tulipie nini, tulipie kodi. Na mzee hapa kodi anataka nini? Anataka miezi 6. Ushanielewa? Hapa mimi nalipa 50,000. Ushanipata? Kodi miezi 6. Maana yake miezi 6 ni 300,000 mkali. Ushanipata? Sasa miezi 6 300,000 sio kitu kidogo mzee.
Hela nyingi sana.
Alafu ndio huo muda nimepigiwa simu kwamba bibi mkubwa anakaa Vingunguti. Ushanielewa? Kwamba bibi mkubwa ne akapata kipengele, ushanielewa? Ya sasa nikasema hapa hapa inabidi tusolve kwanza la Maza ili la Father House tumwachie mzee wa nje alisolve yeye. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia mama tusikiliza, wewe mcheki mzee mwambie tuforce mazingira. Jibebishe kwa namna yote unavyoweza huko tupate hela.
Hapo mmekaa wote sehemu moja au mnawasiliana tu kwenye simu?
Anyakatizo alikuwa anasema kwenye simu, nilimcheki kwenye simu. Nilimcheki kwenye simu nikamwambia mangu sikiliza kuna 1 2 3 mimi nikilala leo kesho vitu vinatolewa hapa ndani. Akaniambia sio shida. Unaelewa? Sasa hizi sina bando lakini nikitoka kazini nitakumpa nini feedback.
Wakati huo maana yake alikuwa yupo na siri yake ya dunia huko.
Manake ni nyakati hizo wakati huo ndo wapo kina sisi kina manyanya na wasikia kipindi hicho ndo wakati washaingia kwenye hizo kazi. Kwa hiyo nilivyomcheki jioni nafikia kutoka kazini, si ndo alikuwa amepata bando muda akaniambia kwamba ashatuma. Umeona?
Na jamaa alikuwa halazi damu.
Yaani jamaa anaonekana jamaa alifoli kiasi kwamba yani si nisemaje yani. Da ila watu bwana. Yaani mke wa mtu anampenda kana kwamba si namna gani, lakini nimshukuru kwa sababu ule muda naye alinipushi, yani ndo haya anakuja sasa kujutia. Umeona? Kwa hiyo hivyo akawa amenitumia. Sasa mimi sikujua amemtumia kiasi gani, lakini mimi kwangu ambaye ilikuwa kubwa ni 300,000 kwa sababu ilitatua changamoto yangu kwa muda huo. Na nikwambie bro, hamna pesa ndogo mwanangu. Yaani hamna pesa ndogo. Ukisema pesa ndogo maana yake ni kwamba pesa kubwa, yaani pesa kuwa kubwa au pesa kuwa ndogo, iwe na inafaa kwenye changamoto yako. Kwa sababu bro unaweza ukawa una njaa labda, let's say kwa mfano hao brother ambao waga unakuta labda Kariakoo, wanapita wanaomba omba. Yule bro 200 ni pesa kubwa sana kwake. Au mtu ambaye labda anafanya kazi anauza maji anapigwa na jua kali, ushanielewa?
Sasa nataka tumpitishe mtazamaji sehemu chache zile muhimu ambazo pengine, kwa sababu mwisho wa siku tutamchosha. Maamuzi hayo ambayo mliyafanya na matokeo yaliyotokea yalitokea hayo. Na huku nyuma umetuambia kwamba mtoto mlivyoangalia umeona mtoto ni wakoko kabisa. Lakini Mati kwenye mitandao ya kijamii anadai kwamba we hutajwi hata theluthi hata sehemu moja. Unahisi kipi kifanyike ili Mata athamini uwepo wako au athamini ubaba wako kwa mwanae?
Bro, yani kwanza ni jambo ambalo kwa kweli limenigusa sana. Unajua nikiangalia ambavyo nimepambana kuhusiana na huyo mtoto na kwamba shauza vipengele vyangu vingi sana. Mimi niliuza simu, nikauza kitanda, ushanielewa, kwa ajili nifili mazingira yake yeye kwa sababu kwa nyakati ambazo alikuwa na mimba, ushanielewa. Sasa issue mimi nikaja nimekuja kuona kwamba kuna baba wa Kongo, ushanielewa, kuna baba wa Kongo ambaye Mati alikutana naye wakati nyakati ambazo Mati ana mimba, ushanielewa. Lakini ule baba wa Kongo sio alikuwa hajui kama Mati ana mimba, akapita naye, ushanielewa. Lakini kuna huyo jamaa huyu wa nchi ambaye nyakati hizo ndio alikuwa ndo sponsor wake na anampusha vitu kama hivyo. Alafu kuna mimi ambaye ndo baba halali wa mtoto, ushanielewa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kinakuwa kinaniumiza ni kwamba kunitoa mimi katika kuwa hai kama baba mzazi wa mtoto, ushanielewa. Ni kitu ambacho kinaniumiza moyo sana. Yaani kitu ambacho kinaniumiza moyo kwa sababu mimi nimepambana sana. Mimi ni baba halali kabisa wa mtoto. Na bro nisikwambie, ushanielewa. Yule mtoto yani mpaka sasa naona kidogo ndo inanichekesha kwa sababu yani hadi jina amebadilishwa.
Umeona? Yaani mpaka sasa haitwi jina langu mimi, si ameitwa jina gani, sio nani nani, lakini yule mtoto ni wa kwangu mimi na kadi ya mwanzo ukiangalia inasoma jina langu mimi. Ushanielewa? Lakini sasa tunashangaa mtoto kabadilishwa jina, vitu kama hivyo. Lakini bro, mimi kitu ambacho na yaani pale kitu ambacho kimenishawishi nipate wasaa kuwakutana vyombo vya habari ni kwamba bro, mimi ninachotaka Mati aheshimu uwepo wangu kwake, kwa sababu mimi nimepambana sana kwake na nimejitoa sana kwake, vitu kama hivyo, tumelea mimba. Sasa inapokuja kwamba mtoto damu yangu mimi bro anapewa mtu wa Kongo, ushanielewa? Anapewa si mtu wa nje ya nchi. Hii bro kitu kina pain sana, kitu kinaumiza sana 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 yani.
Mara ya mwisho umeongea na Mati lini?
Sikumbuki, yani sio muda mrefu sana, lakini kwa sababu ilivyotokea visanga ninavyomsikia kwenye media anatoka kabisa hadharani, mtu anakukataa mzazi wa mtoto.
Ni muda mrefu au nini?
Huyo bro ni mnyama. Yaani huyo ni sio mtu kabisa. Huyo mtu tena anapata furaha kuongea naye. Kwa hiyo mimi kuepusha ile kuongea naye direct kwa sababu sasa nikapata hasira nikafanya kitu kibaya, ushanielewa? Sisemi kwamba na hiyo sifa, lakini hiyo ipo kwa binadamu. Umeona? Kwa ndio maana kama nitumie media, nitumie vyombo vya habari, niseme vile ambavyo na venye na feel, ushanielewa? Ili na yeye labda ataona, ushanipata? Yeye akishaona maana yake ni kwamba atajua kabisa kwamba kuna mzazi halali ndio huyu mtoto. Na of course unajua na mama unajua mzazi ni yupi katika mtoto. Serious. Hata mama
Ikitokea akakwambia alikudanganya, yule mtoto sio wako, licha ya kuwa una vithibitisho vyote, utafanyaje?
bro, ndo kama unavyoona. Yaani sina cha kufanya hapo, maana yake ni kwamba hapo I say, yani sijafikia kwenye hatua kusema namwachia Mungu. Ili bro ni la kupambana nalo. Yaani ili
Unamtaka mwanao. Ni mtoto wangapi kwako? Ni wa kwanza au na mtoto mwingine?
bro, mimi ni mtoto wangu wa kwanza. Ni mtoto wangu wa kwanza na ndio maana nilipambana naye kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anafika duniani nikimuona akiwa hai. Kwa sababu kipindi kile Mati anazimia na ujauzito wangu mimi, ushanielewa? Anapata shida mpaka tumemfikisha wapi? Tumemfikisha Muhimbili, ushanielewa? Hospitali nyingi tumefika, Temeke hospitali tumefika pale kwa sababu ya magonjwa yake wakati wa mimba. Sasa bro, unapotoka mtu hadharani kumkataa mzazi wa mtoto, hiyo kitu kinaumiza wallahi. Yaani kinaumiza sana, yani si
Mara ya mwisho uliongea na Mati uliongea naye nini? Mara ya mwisho kabisa uliongea naye nini?
mimi nilimuuliza kwamba Mati, hivi yeye anayeona kwenye media, naona kwenye mitandao ya kijamii, ni wewe ama ni online au ni AI? Au ni unaongea unatoa moyoni ama unatoa wapi? Ushanielewa?
Au labda anatafuta tension.
Vitu kama hivyo, kwa sababu hapa mjini si unajua kwamba vitu kama hivyo labda anatafuta attention kulingana na kazi yake ya sanaa, kitu kama sasa. Lakini hiyo siku nakumbuka nilimpigia simu, nimwambia tu hizo kauli, akanikatia simu. Ushanielewa? Akanikatia simu, nikajua sasa huyu mtu kumbe anamaanisha. Umeona? Mimi nikamcheki ndugu yangu fulani akaniambia tulia, usipanic. Sasa ni panic, siku zinaenda, siku kwa siku mtoto anakuja kupelekwa Kongo bro, unafanyaje?
Hasara.
Hiyo ni hasara, maana ushapoteza raia wa Tanzania kwa makusudi kabisa. Siku kwa siku mtoto anapelekwa nje za nchi huko, wanafanya. Kwa hiyo mimi Mati nini, yani kwa kweli kitu fulani bro kimenipeni sana. Yani
Pole sana.
Asante mwanangu.
Pole sana. Unahisi nini kimempelekea afanye maamuzi hayo? Wewe hakupendi, wewe ni fukara, wewe humpendi, au wewe hauna future? Kitu gani ambacho kimempelekea amue hivyo kwa unavyomjua Mati na kipindi chote ambacho umeishi naye kwenye mahusiano?
Unajua bro, pesa ndo kimbilio la wengi, au sio? Pesa ndo inafanya watu wengi sana. Unajua, yani pesa ndo inafanya mambo mengi yanatokea, ushanielewa? Wewe ukifuatilia hata vita za nchi na nchi, shida ni nini bro? Pesa, ushanielewa? Mahusiano mengi kuvunjika, shida ni pesa. Mimi Mati kinachonifanya nitenge ni labda anaona ni mzazi ambayo ni hana future, labda sina pesa, niseme hivyo. Maana future mimi ninazo. Kwa sababu mpaka mimi naamua kwa kuchukua bodaboda sina future ya kupata hela. Future nayo, lakini kwa muda huu ambao anataka kuwa na pesa, mimi sina pesa bro, afu sina umaarufu, ushanielewa? Yeye Mati ashakuwa mtu mzima, vitu kama hivyo, ashakuwa labda ni hivyo, ana fan base yake ambayo anaiamini. Kwa hiyo asimuone kama anaishi na mtu ambayo hana status. Kwamba wewe ulidate na huyu wakati hawa, ushanielewa, sio kitu kama hicho. Kwa hiyo ata feel proud kuwa na mtu wa nje na mtu wa Kongo na sio mbongo mwenzake ambaye anapambana hapa Sinza. Ushanielewa? Kitu kama hicho bro. Kwa hiyo nadhani ni pesa ndio inafanya Mati apelekea yoyote mwanangu. Ya vitu.
Unahisi penzi la wewe na Mati, japo hatujajua final yenu ni ipi, kwa sababu mwisho wa siku anaweza akasema ah, mimi nilikuwa natafuta zangu tu tension, watu wanijue wafanye nini hivyo. Ikitokea msimamo wako ni huu huu kwamba mtu wake wa nje na nini, utahisi atakuwa amekuharibia maisha yako kiasi gani kama baba wa baadaye wa watoto wengine pengine?
Bro, yani wewe acha tu. Yaani mpaka nyakati hizi sija confirm bado, sijathibitisha kwamba ni kweli anamaanisha au anatafuta tension, lakini nimeathirika hivi kisaikolojia. Mimi nakwambia wiki ya tatu bro sijaingia lodi.
Yaani hapa nikuchekisha hata simu yangu nikakuonyesha miss call za boss ni nyingi sana. Ushanielewa? Kuhusiana kwamba kazi kazi kazi. Lakini mimi kazi sifanyi bro. Kwa sababu nafanya kazi huko, yani huko psychologically huko hauko fit. Barabarani kuna mambo mengi bro. Vipi nikagongwa na lori, vipi nikagonga bodaboda mwenzangu. Kwa bro mimi ataniharibia. Yaani 100% bro mimi nitaathirika kabisa. Yaani naweza nikafikishwa hata popote pa kufikishwa kwa sababu tu ya tatizo maana.
Okay. Nitaendelea kukuletea updates zote ambazo pengine sio rahisi sehemu nyingine kupata, kwa sababu mimi huwa napenda kukuletea zile habari ambazo sio wengi wanaweza kuzifanya au sio wengi wanaweza kuziwakilisha, kwa sababu wengi huwa wanapenda zile habari nyepesi nyepesi, lakini mimi huwa napenda kumpa mtu zile hard news. Ndio maana siku zote sita sita kuendelea kukuletea kila siku. Mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza kwa maisha ya binadamu yoyote yule. Pia ni kitu ambacho kinatesa kwa maisha ya binadamu yoyote yale. Upo tayari kumwacha Mati kwa maamuzi yoyote yale ambayo atakuwa ameyafanya dhidi yako?
Da bro, yani mimi niko tayari kumwacha, niseme kwanza ile kauli ya kishujaa, lakini siko tayari kumwacha mwanangu. Yaani niko tayari kumwacha Mati aende. Yaani Mati niwaachie wale wa yule mkongo, kwa sababu nikwambie iko hivi. Yule mkongo ashajua kama Mati pia ana mtu wa nje ambaye ni tofauti na yeye. Achana na mimi. Mimi ananijua from way back. Yaani mpaka anaanza kuwa naye mimi ananijua kwamba Mati ana mke, ana mume, kanipata. Na yule wa nje ananijua mimi. Ushanielewa? Lakini wale wa Kongo, yule Mkongo anamjua wa nje, lakini wa nje hajui Mkongo. Sasa nachokuja ukiona mimi ni kwamba bora niwaachie wao wa compete na Masi, na nani Mati, lakini mimi waniachie mwanangu. Ushanielewa? Yaani mimi damu yangu bro ikija kupotea kizembe ni kitu ambacho nitajikuta niko dhaifu sana. Ushanielewa? Yaani kitu ambacho nitajikuta niko dhaifu, niko dhaifu zaidi ya dhaifu yenyewe. Kwa hiyo bro mimi niko tayari kumwacha Mati, lakini siko tayari kumwacha mwanangu. Yaani for real kabisa nakwambia.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Naona unasikitika.
Asante sana.
Mtazamaji, ni mkasa ambao sio mkasa, ni story ya kweli ambayo pengine itaenda kuwahuzunisha wengi, lakini mimi napenda kuwaletea updates zote ambazo pengine sio wengi watawaletea, kwa sababu haya ni maisha. Kiukweli brother yetu au kijana pale maisha yake ni magumu. Nitawaonesha mazingira anayoyaishi sasa hivi, sio mazingira rafiki sana kulingana na hayo yote ambayo anadai kwamba alimfanyia Mati. So tutaendelea kupiga story nyakati ambazo zitakuwa zinaendelea, lakini pia tutatafuta waume wote ambao pengine, kwa sababu huyu wa nje pia anaambiwa ameshaingia na Tanzania, so tutamtafuta pia, tutapiga naye story. Cha msingi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini kumbusha bandugu, kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe na kupenda, na nikutakie wakati mwema sana. Chao na bye bye.